Mtu mwenye tabia mbaya zaidi ni yule ambaye akikukasirikia, ama hata kama wewe ni binadamu, ikitokea umemkwaza, basi mara nyingi sana huwa anakanusha wema wako, anakutolea sifa mbaya kwa watu ili tu uonekane wewe ni mbaya kwa watu, na wakati mwingine huwa anadiriki kusema hata yale ambayo wewe hukuwahi kuyafanya, ima kwake au kwa mtu yoyote yule. Anachokitafuta yeye ni kuhakikisha kwamba anakupakazia mabaya na anakuchafua kwa jina lako na sifa zako. Wema wako ulikuwa ni kitu muhimu sana yeye kuutaja sehemu mbalimbali, na yale mabaya akuache ukiwa kama ni binadamu ambaye inatokea unakosea kama wanadamu wengine, lakini sio kukupakazia mabaya yaliyokuwa ndio na ambayo sio. Ukistiri aibu za mwenzako ni rahisi sana naweza kwako kustiriwa, na hakuna haja kutoa aibu za mwenzako nje, kwa sababu wewe hutonufaika chochote pindi ukitoa aibu zake. Lakini unapostiri aibu zake, una nafasi kubwa sana naweza kwako kustiriwa katika maisha tulionayo. Endelea kunusuru ndugu yako ambaye ni dhalimu au mwenye kudhulumiwa katika maisha tunayoishi.